Inua mikono yenu miwili juu
Lift up your both hands
na uinue karatasi hiyo.
and lift up the paper.
Sema, Baba, asante kwa sababu leo kila kesi imekwisha.
Say, Father, thank you because today every case is finished.
Ninainua mbele zako kesi zangu zote, na hizi ni kesi feki kwa mujibu wa neno lako.
I lift it before you. All my cases. And these are fake cases. According to your word.
Hizo kesi natangaza zimefutwa, zimekwisha.
These cases I announce, they are erased. They are finished.
Ninainua juu, naomba Baba neema ya kusamehe.
I lift it up. Father, I pray the grace to forgive.
Ninamsamehe kila aliyenikosea, ninamsamehe kila aliye na kesi na mimi ya kunikosea, aliyenikosea ninamsamehe.
Forgive whoever who wronged. I forgive whoever have case with me to wrong me. Whoever have wronged me, I forgive them.
Natangaza msamaha.
I declare forgiveness.
Naomba na mimi unisamehe, nitakase Bwana.
Please forgive me.
Nainua kesi hizi mbele zako, natamka kesi zimekwisha.
Have washed me, Lord. I leave this case before you. I declare that cases are finished.
Ninafuta kila kesi, ninafuta kila kesi.
I erase every case. I erase every case.
Imeandikwa, Yesu Kristo mwenyewe ulifuta mashtaka yote na hati ya mashtaka.
It is written. Jesus Christ himself, you erase all the cases and the ordinance of, I erase all the charges and all the conditions that I should not prosper, that I may not live, that I may not have breakthrough, that I may not raise, that I may not have joy, that I may not live long life.
Ninafuta mashtaka na masharti niliyowekewa kwamba nisifanikiwe, kwamba nisiinuke, kwamba nisipenye, kwamba nisiinuke, kwamba nisiwe na furaha, kwamba nisiishi maisha marefu. Ninafuta hizo kesi, ninafuta hayo mashtaka.
I erase those cases. I erase those charges.
Anza kutangaza, ninafuta mashtaka.
Begin to declare, I erase all accusations and charges.
Futa kila mashtaka, futa kila mashtaka, futa kila mashtaka. Shakarabarabarabara. Futa kila mashtaka, kila mashtaka
All the accusations.
yafute, yafute, yafute mashtaka ya kila aina yanayosema hutaolewa, yanayosema huwezi kuoa sasa, masharti yoyote yanayosema ili ujenge lazima ufanye hivi, hakuna masharti tena.
Erase them. Erase them. Erase them. All the accusations that says you won't be married. That says you cannot marry now. Any condition that says for you to prosper, you do this. No more judgment, no more accusation.
Amuru kila kitu chako kirudi.
Command everything of yours to return.
Maisha ya baraka ni yako, maisha ya ushindi ni yako, maisha ya mafanikio ni yako, maisha ya furaha ni yako, maisha ya ndoa ni yako.
The life of blessing is yours. The life of victory is yours. The life of prosperity is yours. The life of joy is yours. The life of marriage is yours.
Futa kila mashtaka, futa kila mashtaka.
Erase all the charges.
Tangaza hakuna mashtaka tena.
Declare no more charges.
Futa hayo mashtaka, futa hayo mashtaka, futa mashtaka yote uliyoshtakiwa.
Erase all the charges that they charge you against.
Rama shakata baba baba baba. Futa kila mashtaka, kwamba hakuna mashtaka tena juu ya maisha yangu, juu ya nyota yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya maisha yangu.
Erase all the charges. That no more charges upon my life, upon my star, upon my economy, upon my life.
Hakuna mashtaka, hakuna masharti.
No more accusation, no more conditions.
Futa kila masharti uliyowekewa juu ya mwili wako na afya yako, juu ya watoto wako, juu ya nyumba yako.
Erase all the conditions that they put in you, upon your body and upon your children, upon your house.
Masharti yote.
All the conditions.
Tunaingia katika ulimwengu wa roho huko, tunafuta masharti yote walioweka wakiwa uchi, walioweka makaburini, walioweka kwa matambiko, walioweka kupitia Leviathan.
We enter into the realm of the spirit. We erase all where they place while they are naked, where they put in the graves, where they put by rituals, where they put below.
Futa
Erase them.
kila waliocheza naye wanahukumiwa saa hii.
All those who have played with you are destroyed.
Walionyosha mikono yao kinyume chako wanahukumiwa saa hii, wanahukumiwa sasa, watakutumikia.
Those who raise their hands against you are judged now. They are judged now. They will save you.
Wanahukumiwa kifo, wanahukumiwa kutumikia, na kila walichokituma kinakufa.
They are judged death. Those who they are coming to save you. Whichever they send is dying.
Kila kilichokuwa kinasimamia mashtaka kinakufa saa hii.
Whichever that was standing against your judgment, they are died now. They are dying now.
Futa, futa, futa kwa jina.
Erase it. In the name, take the oil and lift them up.
Chukua mafuta, inua juu na karatasi hiyo.
Baba, naweka wakfu mafuta yote yaliyoinuliwa, yawe mafuta ya upako, yasiyo mafuta ya kawaida.
With your paper. Father, I set them apart. All the oil that are lifted to be anointing oil and not normal oil.
Mafuta apokea upako wa kufuta kila kesi, kufuta kila kesi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili zisionekane tena, na kila mashtaka na kila masharti, na hao watu wakafanikiwe, nyota zao zikang'ae, wakafanikiwe kiuchumi, wakafanikiwe kimaisha.
Oil receive anointing. Oil raise every case. Raising any case in the realm of the spirit. And in the realm of the flesh may they not be seen. And every charges, all the conditions, may these people prosper. May their star shine. May they prosper in the economy. May they prosper in life.
Mafuta pokea upako wa ishara na miujiza, uponyaji na maajabu.
All receive anointing of signs and miracles, healing and wonders.
Kila ishara za giza zikaharibiwe, kila ishara za giza zikaharibiwe, kila uganga uharibiwe, kila kesi ifutwe saa hii, na kila kesi feki zote ziharibiwe saa hii, na waliokuwa wameshtaki kwa uongo au kwa uonevu kwa njia yote ile hawana haki, washtaki wote.
All signs of darkness may they be destroyed. All signs of darkness may they be destroyed. All the witches, every case may it be erased now. All the fake cases may they be destroyed now. And those who are charging them with lies or with oppression by any means, they have no right.
Ninawahukumu kifo, ninawahukumu kumtumikia mtu huyo, na ninawahukumu kurudisha kila kitu na kulipa fidia, na kulipa fidia kwa jina la Yesu Kristo.
I judge them to death. I judge them to serve this person. And I judge them to return everything and give them compensation and pay compensation in the name of Jesus Christ.
Mafuta, pokea upako huo.
Oil receive anointing.
Fungua mafuta, anza kumimina kwenye mkono na kufuta kwenye kesi hizo.
Open that oil and erase on those cases.
Tangaza hii kesi imefutwa, hii kesi imefutwa, imekwisha, kesi imekwisha, imehukumiwa kwamba imekosea, imekosea. Biblia inasema kila ulimi utakaoinuka kuhukumu utahukumu kwamba umekosea.
Every time that will raise, you judge it that is wrong.
Yaambie hii kesi imekosea, imekosea, hii hainihusu, sio yangu, na mtalipa fidia kuanzia sasa, mtanitumikia kuanzia sasa, na asiyetaka kunitumikia ataangamizwa. Tamka kifalme, wewe ni mwana wa mfalme, na tamka kifalme,
You are the son of the king and declare as a king.
tamka kifalme. Shakarabarabarabarabaraba. Oh, sharaba sharabarabaraba sharabarabaraba. Tamka. Ukishapaka inua juu karatasi na usimame.
After you anoint it, lift the paper and stand up.
Sema kwa jina la Yesu, wewe kesi hauna nguvu juu yangu tena.
Say in the name of Jesus. You case, you're not powerful against.
Kwa jina la Yesu nimekuhukumu kwamba umekosea, na kila kazi zako zimekosea, na kila ulimi iliyotumika ulikosea, na kila kalamu iliyotumika ilikosea, na kila maandiko yaliyoandikwa yalikosewa.
In the name of Jesus, I've judged you that you are wrong. All your works are wrong. Every tongue that was used is wrong. Every pen that was used is wrong. All words that was written were wrong.
Hiyo kesi hainihusu.
That case doesn't concern me.
Kuanzia leo mtalipa fidia.
From today you compensate me.
Anza kutangaza.
Begin to declare.
Tamka magonjwa mlikosea, hayanihusu magonjwa, madeni hayanihusu.
Declare diseases you were wrong. Diseases doesn't concern me. Death doesn't concern me.
Hiyo kesi imekwisha.
That case is finished.
Kesi ya ugonjwa imekwisha.
The case of disease is finished.
Kesi ya maumivu imekwisha.
The case of pain is finished.
Kesi ya ulemavu imekwisha.
The case of lameness is finished.
Kesi ya upofu imekwisha.
The case of blindness is finished.
Kesi ya uziwi imekwisha.
The case of death is finished.
Tamka hiyo kesi imekwisha. Kwa watoto wako kesi zimekwisha.
Declare that case is finished. To your children, cases are finished.
Kwa familia yako kesi zimekwisha.
To your family, cases are finished.
Futa kesi, inua karatasi yako.
Lift up the paper over erasing the case.
Ninatamka kesi yako imekwisha mara 7, unaitika amen.
I declare your case is finished 7 times. You say amen.
Natamka kila kesi imekwisha kwenye maisha yako.
I declare every case in your life is finished.
Kila kesi imekwisha kwenye familia yako.
Every case is finished in your family.
Kila kesi ya kiuchumi imekwisha kwenye maisha yako.
Every case of economy is finished in your life.
Kila kesi ya magonjwa imekwisha kwenye maisha yako.
All the cases of diseases are finished in your life.
Kila kesi imekwisha kwenye uchumi wako, kwenye elimu yako.
Every case is finished in your economy, in your body.
Kila kesi kwenye maisha yako imekwisha.
Any case in your life is finished.
Natamka hakuna kesi tena kwenye maisha yako.
I declare no more case in your life.
Imekuwa na imetendeka.
It is done and it is so.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Sasa utakapofika nyumbani utachana hiyo karatasi na utaichoma moto na kutangaza hakuna kesi.
Now, when you reach home, you tear that piece of paper and you burn it into fire and declaring that there is no more cases in the name of Jesus.
Kwa jina, wangapi wanaamini?
How many believes?
I love you.
Hallelujah.